Na mtazamaji, takriban makundi 155 ya vijana kutoka eneo la Gambato huko Diani, kaunti ya Kwale, ambao jamaa zao wametoweka au kuuawa kwa kuhusishwa na makundi ya kigaidi, wamekumbatia shughuli za kujikuza kiuchumi ili kujiepusha na kushawishika kupata mafunzo potovu.
Na zaidi ya vijana 5,000 sasa wanafuga kuku katika mradi ambao umefadhiliwa na Muungano wa Bara Uropa.
Maeneo ya pwani yamekabiliwa mara kwa mara na visa vya vijana kuingilia itikadi kali na hata kushawishiwa kujiunga na magenge ya wahalifu na magaidi. Ila sasa baadhi ya vijana walioathirika na visa vya jamaa zao kutekwa nyara au kujihusisha na makundi hayo wameanza kubadili mwenendo na kutafuta mbinu za kujiendeleza. Mariam Waswa na vijana wenza wa kundi la Gambato Youth Network wako katika pilka pilka za kuhakikisha kuwa kuku hao wako katika mazingira salama ili kuwapatia mapato maradufu.
Tunayo duty roster ambayo kila mtu ana siku yake ya kuja kushughulikia kazi ambayo inafanyika pale.
Ila safari ya kubadili mienendo yao haikuwa rahisi kutokana na visa vya mauaji na utekaji nyara katika eneo hili la Gambato Bongwe kwa tuhuma za kujihusisha na makundi ya kigaidi.
Jirani yangu alikuwa ameshikwa na Probox na members wetu mwingine babake alipigwa risasi.
Mradi umekuja ukatulenga, umeona, na kuintervene kuona vile ambavyo tutasaidika.
Lakini miale ya matumaini iliwajia kupitia ufadhili wa Muungano wa Bara Uropa na shirika la Msalaba Mwekundu nchini.
Walitupatia startup kit ya poultry ambapo tulikuwa na kuku 250. Okay, wakatupatia na mafunzo jinsi ya kuwalea hawa kuku.
Mradi huu inalenga vijana chini umri wa 35, yani wako na ile risk ya kuingia katika vitu tofauti tofauti.
Mradi huu sasa umeanza kuwapatia faida na kuwashawishi vijana wengine dhidi ya kujiingiza katika uhalifu.
Kwa siku tunauza, tunapata tray 5, tunauza the whole tray 5 ambao tunapata 1600 kwa 320.
Imetuwezesha kuepuka na hiyo kukua idle.
Kujiingiza katika biashara ni swala la kupigiwa mfano kwa vijana wengine ili kukabili itikadi potovu pamoja na ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kwale.